Nimpongeze Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkinitaka nitarudi, mkiniambia nipumzike nitapumzika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mango Pacha Nne, bado mnanitaka niendelee au nipumzike? Eh?
Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litavunjwa rasmi. Huyu ni mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini kupitia chama cha wananchi CUF, lake jina Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Hapa ni kata ya Mango Pacha Nne, anawahoji wananchi wake kwamba je, aendelee au asiendelee?
Eh? Mnanitaka niendelee au nipumzike? Kwa hiyo ndugu zangu wa Mango Pacha Nne, kwa vile mmenitaka niendelee, nitaendelea. Nitachukua fomu ya ubunge ya kugombea ubunge tena katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Katika kipindi changu cha ubunge nimeacha alama katika maeneo mengi, sio kata hii tu.
Waswahili wanasema Mtwara Vijijini kumekucha na kumechangamka. Msemo wa Kimakonde tunasema Mtwara Vijijini kuchele na kunicha. Yaani hapa furaha kwao ni kama ibada, kwani kila mmoja amechangamka. Hii ni ziara ya Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ambayo ameianza katika kata ya Lipwidi na Mango Pacha Nne, ambako amefanya mikutano ya hadhara na wananchi wake katika vijiji vya Mkutimango na kijiji cha Mango Pacha Nne. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, tafadhali, wasikilizaji wapo tayari kutazama na kusikia ulioyasema wewe pamoja na wananchi wako. Karibu.
Mimi niliyosimama mbele yenu kwa majina ninaitwa Shamsia Azizi Mtamba, ndo mbunge wa jimbo hili la Mtwara Vijijini. Ndugu zangu wa Lipwidi, leo hii nimekuwa na ziara fupi katika kata hii ya Lipwidi. Ziara yangu hii ni mahususi kabisa kuja kuonana na ndugu zangu wa Lipwidi, kuja kuzungumza na ndugu zangu wa Lipwidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Lipwidi, leo hii nimepata fursa ya kuja kuzungumza na ndugu zangu wa Lipwidi. Nyinyi ndugu zangu wa Lipwidi mlifanya kazi kubwa kweli kweli ya kuniweka mimi katika ngazi ya ubunge. Kwa hiyo nikasema changamoto ziko nyingi, maeneo ni mengi, lakini kabla sijamaliza ubunge wangu lazima nirudi Lipwidi nionane na wananchi wa Lipwidi. Kwa hiyo leo hii nimepata fursa ya kuja kuzungumza nanyi ndugu zangu wa Lipwidi. Nakumbuka Lipwidi, kata hii sijaisahau. Uongo kweli? Hapa Lipwidi nimefanya mambo ya maendeleo. Uongo kweli? Nilileta saruji, mnakumbuka, kwa ajili ya shule yetu, lakini nilileta mabati. Naona ofisi yetu imependeza sana, tujipigie makofi. Nimefarijika sana kuona ofisi yetu imeshakamilika, bado mambo madogo madogo. Lakini kwa vijana nilitoa majezi na mpira. Lakini kwa jitihada zangu najua kata hii imekuwa na changamoto kubwa sana ya maji, nikachimba kisima, japokuwa kiko mbali, lakini bado naendelea kupambana kuhakikisha kata hii tunakunywa maji. Lakini pili, ndugu zangu, mimi ni binadamu, changamoto ziko nyingi na siwezi kuzimaliza zote kwa wakati mmoja. Nilizoziweza nimeweza kuzifanya ndani ya kata hii. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu wa Lipwidi, leo hii nimekuja na wataalamu wangu, nimekuja na mtu wa maji ili muone jitihada zangu mimi mbunge za kutaka kuhakikisha kata hii tunakunywa maji. Nimekuja na mtu wangu wa maji, kaka yangu Engineer Wesi, lakini nimekuja na mtu wa TANESCO. Lengo langu ninataka vijiji vyote viwake umeme. Lakini pili, nimekuja na mtu wa TARURA. Nataka barabara zetu ziweze kupitika muda wote, muda wa kifuku na kiangazi, barabara ziweze kupitika. Kwa hiyo leo hii Nimekuja na wataalamu wetu hapa, na maeneo mengi yana shida ya maji, ikiwemo kata hii ya Lipwidi, lakini ikiwemo kata ya Mango Pacha Nne. Kata ya Mango Pacha Nne nimelia kweli kweli ndani ya bunge. Nashukuru alhamdulillah wanakunywa maji. Sasa niko na kata hii ya Lipwidi. Zangu wa ushirika la Mkutimango, leo hii nimekuwa na ziara fupi katika kata hii ya Mango Pacha Nne. Leo hii nimekuja kwenu, nimekuja kuonana nanyi, na huu ndio utaratibu wangu, maanake sio mara ya kwanza nafika katika maeneo haya. Mnatambua bunge la bajeti linaendelea, lakini mimi mbunge wenu nikaamua kuliacha bunge, nikaamua kuja kwenu. Sitakuwa muungwana, ninamaliza bunge bila kuonana nanyi ndugu zangu wa Mkutimango na ushirika. Kwa hiyo leo hii ndugu zangu wa Mkutimango na ushirika, kwanza nimekuja mbele yenu, nimekuja kuwaaga ndugu zangu kuwa ikifika siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 6 mimi namaliza ubunge wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuwaaga, na Mwenyezi Mungu akinipendeza na nyinyi kama mkiridhia mtaniambia hapa leo. Kama mtaamua nikae pembeni, niko tayari. Kama mtaamua niendelee kugombea ubunge katika jimbo hili, nitashukuru tena zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkutimango na ushirika, mko tayari niendelee kugombea ubunge au nipumzike? Haya, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana kwa ridhaa yenu. Kwa hiyo ninawaahidi ndugu zangu wa Mkutimango na ushirika, nitachukua fomu tena ya ubunge kwa ajili ya kupeperusha bendera katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Tuseme inshallah na mniombee dua. Lakini kuna swala kubwa ambalo napambana nalo, swala la maji. Nakumbuka mlinipa maji machafu, nilijisikia vibaya sana. Lakini mimi kama mbunge wenu nimeanza jitihada za kuonyesha tunapata maji katika kata yetu, katika kijiji chetu. Mimi kama mbunge nilipewa visima 5 vya mbunge. Nimeanza kuchimba hapa kisima, uongo kweli? Na leo hii nimepatana na mtaalamu wa maji, atakuja kutufafanulia na kutueleza. Nimemwambia kaka yangu Engineer Lois, huku ninakoenda watu wangu wana shida ya maji, watu wangu wanapata changamoto kubwa ya maji. Sasa nimekuja na mtaalamu wetu wa maji atueleze mipango yake, watueleze lini mtakunywa maji katika kata hii. Maana yake kama mimi mbunge tayari nimeshaieleza mara nyingi serikali, nimeshajitoa mwenyewe kama mbunge kwa kuchimba kisima, lakini bado nataka kata hii tupate mradi mkubwa ili tuweze kuepukana na tatizo hili la maji. Kwa hiyo leo hii sasa akina mama vijacho wale ninawapa mabeseni na kanga. Yangu hii ni kuja kuzungumza nanyi ndugu zangu, lakini pili ni kuja kuwaaga ndugu zangu. Maana nimeona sitakuwa muungwana. Mulinipa kura nyingi za kutosha katika kata hii ya Mango Pacha Nne. Uongo kweli? Nikasema sitakuwa muungwana kwa kuwa mlinipa kura nyingi za kutosha na tumeshirikiana vizuri ndani ya kipindi cha miaka 5. Nikasema lazima nije tena kwenu, nije kuwaaga ndugu zangu wa Mango Pacha Nne. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mango Pacha Nne, kata hii ya Mango Pacha Nne nimefanya mambo ya maendeleo. Uongo kweli? Nyinyi mlikuwa mna changamoto kubwa ya maji tokea tumepata uhuru, hamkuwahi kunywa maji safi na salama. Uongo kweli? Jitihada hizo ninyi wenyewe mashahidi, mimi mbunge wenu ndo niliwapambania ndani ya bunge, lakini nje ya bunge mpaka tukapata maji. Uongo kweli? Lakini acha hiyo, nimekuwa nikishiriki mambo mbalimbali ya maendeleo. Kuna sehemu akitaka simenti, mimi kama mbunge nilikuwa nawajibika. Kama kuna ujenzi wa ofisi ya kijiji, mimi nawajibika. Lakini akina mama wenzangu nikaja kuwawekea kitanda cha kujifungulia. Mambo mbalimbali ndani ya kata hii nikianza kuyazungumza hapa tutakesha, nimeyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii nimekuja mbele yenu mahususi kabisa Nimekuja kuwaambia ninawashukuruni sana kwa kunipa ubunge na kwa kuniweka ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa ikifika siku ya tarehe 26 mwezi huu mimi sitakuwa mbunge tena. Kwa hiyo nimekuja kuwaageni ndugu zangu, labda mnipe ridhaa, mkinitaka nitarudi, mkiniambia nipumzike nitapumzika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mango Pacha Nne, bado mnanitaka niendelee au nipumzike? Eh? Mnanitaka niendelee au nipumzike? Kwa hiyo ndugu zangu wa Mango Pacha Nne, kwa vile mmenitaka niendelee, nitaendelea. Nitachukua fomu ya ubunge ya kugombea ubunge tena katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Katika kipindi changu cha ubunge nimeacha alama katika maeneo mengi, sio kata hii tu. Kila kata utakayoenda utanikuta mimi Shamsia nimefanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awajalie sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awaweke, awaondolee maradhi mpaka tufike siku hiyo tena, ili tuweze kuungana tena kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu. Nichukue fursa hii nimpongeze Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutusikiliza sisi wananchi wa Mango Pacha Nne mpaka leo hii tumeweza kupata huduma hii muhimu ya maji safi na salama. Nataka makofi mengi kwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma hii.
Hii ni Nyikani TV Africa na langu jina Gordon Kalulunga Mwipungu. Tukutane majimboni mwaka 2025.